Toka alipoingia madarakani amekuwa kinara namba moja wa kuhamasisha uwekezaji. Yeye mwenyewe ametoka nje, akiwa ndani, mahala popote amesema tunahitaji wawekezaji. Lakini jambo la pili, amelionyesha kwa vitendo kwamba wawekezaji wanahitaji mazingira mazuri ya uwekezaji, na tumejionea kwamba huu ujenzi ukikamilika, ile ndoto yetu ya kupata ajira itakuwa ni kweli, kama alivyosema kuanzia wafanyakazi 500 mpaka 1000. Lakini kuna wale ambao ni ajira za muda mfupi ambazo wanahudumia chakula cha mama ntilie na watu mbalimbali, kwa zitakuwa nyingi sana. Lakini la pili ambalo tumeliona ni kwamba uwekezaji huu wameufanya hapa hapa Singida, yani mashine zinajengwa hapa. Kwa wamechukua teknolojia toka nje, wamewachukua wataalamu toka nje, wamewaleta hapa, wanajenga kiwanda. Kwa wametuletea teknolojia ambayo itabaki hapa, na amenihakikishia kwamba kwenye kila mgeni mmoja atakayekuwa anasimamia aina fulani ya mashine lazima watahakikisha kuna Watanzania wawili, na hawa watakuwa ni wana Singida.
Tunatarajia kuajiri Watanzania wengi kwa ajira za kudumu na ajira za wakati wa muda, ajira za kudumu na ajira za muda. Kwa hiyo hii tunajivunia kwa upande wa Singida, maana hata Mheshimiwa Rais juzi alivyokuja alizungumzia masuala ya tujitathmini kama wana Singida. Kwa hiyo katika tathmini ile tukaona na sisi tuwe mchango wa hiyo tathmini kuongeza maendeleo katika mkoa wetu ambao unaonekana ni maskini, lakini nafikiri baada ya miaka 5-6 ili wazo la kuwa Singida maskini nafikiri litaanza kufutika.